Ni watu ambao mmepata bahati sana, na ni lazima mumshukuru Mwenyezi Mungu kwa bahati ambayo mmeipata. Kwa hiyo watu wengi katika maisha wanadhani nafasi hizi ambazo mmezipata nyie, hata nyinyi wengine ndani yenu humu kuna watu wengine wanasema mimi na degree mbili, sijui na masters, sijui vitu gani, na elimu kubwa, na kuwaje mimi mtendaji wa kata? Yaani hapa mmemaliza kuwapa mafunzo, lakini ndani ya nafsi zao hawajakunjua mioyo yao. Wanatamani wawe wakurugenzi wa TAMISEMI, wala watamani kuwa watendaji wa kata. Hapa kuna wengine wameajiriwa matarafa, lakini kwenye akili zao haimo hilo neno tarafa. Yeye anaamini anafaa kuwa mkuu wa wilaya au kuwa dasi. Kwa hiyo hapa tunatwanga maji kwenye kinu kwa baadhi ya watu ambao wao akili yao haipo hapa, iko kwingine kabisa. Sasa mimi nimesimama kuwaambieni, wakati nikiwa mwalimu wa sekondari nilikuwa nafundisha somo la Kiswahili na historia. Moja kati ya mashairi tulikuwa tunawafundisha wale wanafunzi liko kwenye diwani ya Mloka, linaitwa Usiharakie Maisha. Lakini shairi nyingine nakumbuka pale nikiwa shule ya wasichana ya Marian Girls pale, lilikuwa linaitwa Jembe Likilima Uku. Nataka niwakumbushe tena kuwaambia hivi, katika maisha kazi zote tunaanzia chini kwenda juu, hatuanzi juu kwenda chini. Ni kazi moja tu ya kuchimba kaburi ndio lazima uanze juu kwenda chini. Kwa hiyo nyinyi mnastahili kuwa watendaji wa kata, kuwa watendaji wa mitaa, kuwa watendaji wa vijiji, kuwa maafisa tarafa. Hizo ndizo ngazi zetu za awali za serikali, na nyie mmeanzia hapo. Ili mje kuwa maafisa waandamizi wa serikali ni lazima muanzie chini. Kwa hiyo nyinyi hapa mko primary katika serikali, mko kwenye ngazi ya msingi ya utumishi wa umma. Tunategemea sasa mambo mawili yatokee kwa upande wenu. Jambo la kwanza ni jitihada. Jambo la pili ni kuongeza taaluma na mafunzo ili mpate uzoefu. Jambo la tatu ni kufanya kazi kwa bidii. Jambo la nne ni nidhamu katika utumishi wa umma. Sasa hayo ni katika mambo machache yatakayokutoa katika msingi wa utumishi wa umma, ngazi hiyo ya awali, ili kuanza kusogea taratibu taratibu.
Mafunzo haya. Nimepewa nafasi ya kutoa salamu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo kimsingi ndio wamekuwa waratibu wa mafunzo haya katika mikoa yote Tanzania bara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme tu kwamba dhumuni kubwa la kufanya mafunzo haya kwa watendaji hawa wa kata pamoja na maafisa tarafa ambao ni waajiriwa wapya ni kwa sababu tu ya kutekeleza maelekezo ya sera ya uendelezaji wa watumishi pamoja na kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009 kwamba waajiriwa wapya wote wanapoajiriwa wanatakiwa wapewe mafunzo na waajiri wao ili kuweza kuwajengea uwezo na kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Sasa utaona tu kwamba kwa Tanzania nzima safari hii Ofisi ya Rais TAMISEMI iliratibu utaratibu wa kuwaajiri watumishi hawa takribani watumishi 960 kwa Tanzania nzima. Sasa utaona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa wingi wao na kwa umuhimu mkubwa wa kada hizi mbili, Ofisi ya Rais TAMISEMI ikaona ni vema Ibebe jukumu la kuratibu mafunzo haya ili watumishi wote hawa wapya katika kada hizi waweze kupata mafunzo kabla hawajaenda kuanza kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kanda hii ya Ziwa tulikuwa na mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Geita, Mara, Kagera na Tabora ndio walioweza kufika hapa. Na nikushukuru tu kwamba umetupokea vizuri na umetukaribisha, tumeweza kufikisha ile azma ya mafunzo haya. Tumekuwa nao watumishi hawa kwa muda wa siku mbili, yani jana na leo, na hatimaye leo tumeweza kutimiza kwa maana ya kuwapa zile mada za msingi zote ambazo walitakiwa wazipate. Na ninaamini kabisa kwamba wote wanaondoka hapa wameshiba, wakiwa na nguvu mpya, hali mpya ya kwenda kutekeleza majukumu yao kama watumishi wa umma sasa. Sio kama walivyokuwa wamekuja mwanzo, walikuwa bado wana ule unyumbani nyumbani sana, lakini kwa sasa wako tayari kama watumishi wa umma.